Kilimo cha ndizi ni mojawapo ya kilimo chenye faida iwapo mkulima atazingatia hatua zinazofaa katika ukulima wake. Shadrack Chalondunda kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, amekuwa mkulima wa mmea huu tangu mwaka 2018. Kabla ya kupanda migomba ya ndizi, mkulima anafaa kutayarisha shamba lake kwa kuchimba mashimo ya kina cha futi 2 kwa umbali wa mita 4 kutoka mmea mmoja hadi mwingine. Mkulima huhimizwa kuweka ndebe moja mbolea kabla hajapanda ili mmea huo ukue ukiwa na afya.
Mandizi ukiipanda ni miaka 3 hivi uwe ni umepata mavuno. Kwa njia zake za kuipanda mandizi unaichimbia shimo ya 2.5 cube. Sasa ukichimba hiyo shimo, sasa hiyo shimo yako unaweka ile mbegu wako wa mandizi pale ndani, na unachukua debe moja ya manua unachanganya mzuri, ndio unarudisha kule ndani ukiweka ndizi yako katika ile shimo.
Japo kuna aina tofauti za ndizi, mkulima anahimizwa kuchagua aina ya ndizi itakayokuwa vyema kulingana na hali ya hewa katika eneo aliko. Aidha, mkulima huyu anasema hakuna aina mchanga ambao mmea huu huwezi ukakua.
Ile variety inafaa kabisa na ile variety inaletanga mazao na pesa, ile variety inakuanga mzuri ndio tukaichagua ni ile DP grafted. Ndio inafanyanga kazi, ndio inafanyanga mzuri kwa mkulima. Shauri iko na manufaa mara tatu: ni chakula, ni matunda. Kusema uhakika, hakuna pahali unasema hiyo mchanga haiwezi ikakuwa ndizi ama hiyo mchanga haiwezi ikakuwa ndizi. Ile kitu wa maana, kaa ni pahali unapanda ndizi, hakikisha pahali penyewe umeifanya to plat level.
Mmea wa ndizi huchukua muda takriban miaka 3, Shedrack akisema ndizi huathirika na baadhi ya magonjwa kama late blight.
Mandizi ukiipanda ni miaka 3 hivi uwe ni umepata mavuno. Mandizi hupatwa na ile tunaita late blight wakati wa pruni. Sasa ukikosa kutoa hii imekauka kabisa kabisa, ukapikie kan if is pruni ni unatoa hii imekauka yote. Shauri pale ndani ukiacha kuna ficha kitu inaitangwa beetles. Sasa hiyo beetles ikikaanga kule inaendelea na kuivinya inaenda ikiwa nyembamba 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 nyembamba, ndio ikasaga kitu kidogo kidogo kidogo.
Kilimo cha mmea huu kikiwa na manufaa tele, kwani soko la ndizi nchini limeimarika. Mkulima huyu anasema ndizi inaweza kuliwa kama tunda au likapikwa pamoja na viazi kama matoke.
Ndizi moja huwezi ukaipata chini ya shilingi 800. Mandisi baina ya kuwa ni chakula, mandisi hata ni matunda inaingia katika preventive measures kuzuia magonjwa kwa mili ya wanadamu. Ndizi unaweza kutumia kwa njia mbili. Ndizi unaweza kutumia kwa kupika matoke. Ndizi unaweza kufanya ile, unaweza kuinda ili to be ripe, ndio ukule ikiwa live kwa soko.
Shedrack Chalo anawatia moyo wakulima wanaotaka kujiunga na kilimo hiki, kwani ni kilimo kilicho na faida, huku akitoa wito kwa serikali kuwatafutia wakulima wa ndizi soko.
Sasa ile mandisi tunaomba hata na serikali yetu ya Kenya iende ikatutafutie hata na nje ya huku kwetu, tuwe tunauza mandizi hata nje ya area yetu.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.